Unwanuha yaqul: alwafau bilahdi min as-sifati alhamida. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema utekelezaji wa ahadi ni katika sifa zilizo njema, au waweza kusema alwafau bilahdi min sifati almu'minin, utekelezaji wa ahadi ni katika sifa za waumini. Leo tutaishi na sifa moja nzuri kabisa miongoni mwa sifa zilizo nzuri. Leo tutaishi na suala zima la utekelezaji wa ahadi, kwani tathmini yaonyesha asilimia kubwa kabisa ya sisi Waislamu na wana wa Adam kwa ujumla hatuna ukweli juu ya kutekeleza ahadi zetu. Ndugu zangu, khutba hii itatulenga sote, Waislamu, waumini, wana wa siasa, wana wa dini, viongozi mbali mbali. Sote sisi tunafahamu ya kuwa hivi punde tu, wiki mbili tatu zilizopita, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia nchi yetu kuvuka salama salmin katika tukio kubwa na zito kabisa la uchaguzi. Na mpaka hivi ambavyo tunazungumza mimi na wewe, tayari viongozi mbalimbali wa sekta mbalimbali wamekwisha patikana na hata kuapishwa wamekwisha apishwa. Asilimia kubwa kabisa, zaidi ya asilimia 90 ya viongozi ambao wameteuliwa na wananchi wao, kuna mambo kadhaa wa kadhaa wamewaahidi wananchi wao, na ndio maana wananchi wakaridhika na wao na kuwapa kura zao na hatimaye kuebuka wao kuwa washindi mbalimbali katika nyanja na sekta mbalimbali. Kwa hivyo hadithi hii au khutba hii haitotulenga sisi tu tuliohudhuria ndani ya msikiti, bali haitotugusa sisi tuliohudhuria ndani ya msikiti, bali itawagusa hata ambao hawapo nasi ndani ya msikiti huu. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna wafaa al-ahdi sifatun kabiratun min sifati al-kubara. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, lazima mukumbuke ya kuwa hakika ya utekelezaji wa ahadi ni sifa kubwa kabisa miongoni mwa sifa za watu wakubwa kabisa. Kila ambaye ana tabia, desturi, tamaduni ya kutekeleza ahadi zake, ziwe ndogo ndogo au kubwa kubwa, huyo ni katika watu wakubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna wafaa al-ahdi sifatun adhima min sifati al-udhama. Hakika utekelezaji wa ahadi ni sifa iliyo adhimu kabisa miongoni mwa sifa za watu watukufu.
Wayakfi annaha sifatun min sifati rrahmani jalla fi ula, na yatosha kabisa sifa hii, wasifu huu wa utekelezaji wa kutekeleza ahadi, yatosha kuwa miongoni mwa sifa, yatosha kuwa sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, wala tastaghrib ayuha almuslim idha qultu laka innaha sifatun min sifati almalik alallam rafi'i samai bila amad. Wala usije ukastaajabu ewe Muislamu pindi ambapo ninakwambia sifa ya kutekeleza ahadi ni miongoni mwa sifa za mfalme wa wafalme, mjuzi wa wajuzi, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kabla sifa hii wewe Muislam kujipamba nayo, kumbuka ya kuwa ni sifa miongoni mwa sifa za Mola wetu Allah jalla fi ula. Leo tutaishi na aya kadhaa ndani ya Qur'ani tukufu, aya zinazothibitisha watekelezaji wa ahadi ni watu wema. Na Ijumaa ijayo Allah akituwafikisha tutaishi na wasiotekeleza ahadi ni watu wa aina gani na wamo ndani ya fungu gani, sifa zao ni zipi na wasifu wao ni upi? Kwa leo nitakupa aya tatu zinazothibitisha ya kuwa kutekeleza ahadi kabla ya kuwa sifa ya kiumbe tayari siku nyingi ilishakuwa sifa ya Muumba Allah jalla fi'ula, naye ni bingwa wa kutekeleza ahadi zake. Ar-Rum aya nambari 6, Allah anasema wa'ada Allahi la yukhlifu Allahu wa'dahu walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Na ahadi za Allah, hakika yake Allah haendi kinyume kabisa na ahadi zake, lakini wengi katika watu hawajui hilo. Alu Imran aya nambari 194, Allah anathibitisha ya kuwa hajapatapo kuenda kinyume na ahadi zake alizowaahidi viumbe wake. Aya inasema Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ewe Mola wetu, tupe zile ahadi ulizotuahidi kupitia juu ya mitume wako na wajumbe wako, na usitufedheheshe siku ya Kiyama. Hakika yako weye huendi kinyume na ahadi. Alu Imrani tena aya nambari 9, Allah anasema Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Ewe Allah, Hakika yako umetoa ahadi ya kuwa iko siku utawakusanya watu wote kwa ajili ya siku ya kisimamo, siku ya Kiyama. Na weye hakika yako weye huendi kabisa kinyume na ahadi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, hakikisha usiahidi juu ya jambo ambalo huliwezi, na ukijicomment ukaahidi, hakika jua wazi ya kuwa tayari umekwisha jipiga pingu weye mwenyewe, na akhera lazima usimamishwe juu ya mahakama, na ndani ya mahakama ambayo utaulizwa juu ya ahadi zako. Na ukiahidi lazima utekeleze ahadi zako. Leo hii wazungu wamesifika mno kwa tabia ya kutekeleza ahadi na kuto kwenda kinyume kabisa na ahadi zao. Binafsi nimepatapo kuwasikia ndugu marafiki mbalimbali ambao wanaishi Ulaya au wameishi au waliwahi kuishi au waliwahi kuitembelea, wanakwambia hata daktari wa kizungu akikwambia appointment yako ni saa 4 kamili, ukafika hospitalini 4 na dakika 1 au 2, anakwambia umevunja ahadi rafiki, naomba uje siku nyingine. Na kuthibitisha hilo leo, tabia hii njema walioamua kujipamba nayo ni wazungu, badala ya kuwa wanafunzi na wafuasi na wapenzi wa Mtume Muhammad ambao ni Waislamu. Leo Uswahilini tuna maneno yetu, tukiahidiana na mtu, e bwana, tafadhali juu ya alama iwe ahadi ya kizungu bwana, isije ikawa ya Kiswahili. Sisi wenyewe tunatumia mifano hiyo na methali hiyo kuwa iwe ahadi ya kizungu na isiwe ahadi ya Kiswahili. Hata Muislamu mwenye kuswali sala tano anathubutu kusema hivyo kwamba tafadhali iwe ahadi ya kizungu isije ikawa ahadi ya Kiswahili. Badala ya kusema tafadhali iwe ahadi ya Kiislamu, ahadi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, alwafau bil ahdi sifatun min sifati al-anbiya. Utekelezaji wa ahadi ni sifa zilizo nzuri nzuri miongoni mwa sifa za manabii na mitume. Kwa leo nitakupeni mifano ya manabii wawili. Ibrahim alayhi salam, baba wa manabii. Katika Suratu Najmi Allah amethibitisha ya kuwa Ibrahim alikuwa ni mtekelezaji, akasema wa Ibrahim alladhi waffa, na Ibrahim ndiye ambaye ametekeleza kile alichomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hali ya hapo ilikuwa atamchinja mwanaye Ismail kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratu Maryam aya nambari 54 Allah anamuelezea mtoto wake Ismail namna alivyokuwa mtekelezaji wa ahadi, akasema wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'd. Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Na umkumbuke na umtaje katika kitabu Nabii Ismail, hakika yake alikuwa mkweli wa ahadi na alikuwa ni mtume na nabii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesifiwa katika Suratu Al-Qalam, sifa ambayo Allah Ameitaja kuwa ndiyo sifa iliyokusanya sifa zote zilizo nzuri na zilizo njema, pale alipomwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad uko juu kabisa ya tabia zilizo njema, upo kileleni kabisa mwa tabia zilizo njema. Wala shakka anna min al-akhlaqi al-azima wafa'u al-ahdi, nami nawe tutakubaliana ya kuwa hakuna shaka hata kidogo miongoni mwa tabia zilizo njema utekelezaji wa ahadi. Ahmad Shauqi, mshairi mkubwa kabisa, aliwahi kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hajawahi kushindwa kutekeleza ahadi yake. Sikiliza maneno yaliyo mazuri, akasema: zanatka fil khuluqil azimi shamailu yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u fa idha sakhawta balaghta biljudi almada wa fa'alta ma la taf'alu alanwa'u wa idha afawta faqadiran wa muqaddiran la yastahinu bi'afwika aljuhala'u wa idha rahimta fa anta abun au ummun hadhani fi dunya huma arruhama'u wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyya walilqulubi buka'u wa idha akhadhta al-ahda au a'taytahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u. Katika maneno yaliyo mazuri kabisa anamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ukiamua kutoa katika utoaji hakuna anayekufikia. Umefikia kilele cha kutoa na umekuwa mwenye kufikia kilele cha uwema na uzuri. Na ukiamua kusamehe aliyekukosea, unamsamehe hali ya kuwa una uwezo maradufu ya kumchukulia hatua aliyekukosea, lakini unasamehe kusamehe kuliko kuwa kukubwa kabisa. Na ukiamua kuhurumia, hakika yako weye sawa na baba au mama, huruma yako inamvuka baba au mama. Na kumbuka ya kuwa hawa wawili ndio wenye huruma kuliko wenye huruma duniani. Na ukiamua kutoa khutba ya Ijumaa, mimbari zinatikisika na kutetemeka na nyoyo zinaingiwa na hofu na macho hutokwa na machozi. Na ikiwa utachukua ahadi kwa mtu au kumpa ahadi, basi ahadi zako zote umezifanya kuwa ni dhima juu yako, na ulikuwa mwenye kutua dhima hiyo na kutekeleza ahadi zako. Ikhwata alislami wal iman, alwafau bilahdi min sifati sahaba, utekelezaji wa ahadi pia ni katika sifa za masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walimwahidi Allah ya kuwa watakuwa bega kwa bega na mtume wake Muhammad. Wamemwahidi Allah kuwa watajitoa muhanga kwa ajili ya dini hii tukufu kabisa, dini ya Uislamu. Wakasema ya kuwa bora waangamie wao, lakini asiangamizwe Mtume Muhammad na usiangamizwe Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura 33 Al-Ahzab aya nambari 23 akawasifia akasema, Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Miongoni mwa waumini kuna wanaume majemedali wametekeleza yote ambayo wamemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na dini yake. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir, miongoni mwao wamekwisha fariki huku tayari hawana deni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ahadi zao, na miongoni mwao bado wapo wengine angali wako hai. Wama badalu tabdila, na wala hakubadili chochote, kubadili kwa aina yoyote ile katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetoka kwamba hii sifa ni miongoni mwa sifa za Allah, tukaja kuwa ni sifa miongoni mwa sifa za manabii na mitume, tukaja sasa hii sifa, hii tabia, huu utamaduni wa kuwa na utekelezaji wa ahadi ni sifa miongoni mwa sifa za masahaba. Hivi sasa njoo nikupe kwamba hii ni sifa miongoni mwa sifa za watu waliowema. Ijumaa ijayo tutaishi na aya mbalimbali na hadithi mbalimbali zinazoeleza ubaya wa mtu kutotekeleza ahadi. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kufikia pahala wanaokwenda kinyume na yale wanayoyaahidi amewaita kuwa ni wanafiq. Alwafau bilahdi min sifati salihin, kutekeleza ahadi ndugu zangu ni miongoni mwa sifa za watu waliowema. Hii ni aya nambari 177 katika sura ya pili Al-Baqara, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipowakatalia baadhi ya watu waliodai ya kuwa uwema ni kitu kimoja tu, akawaambia hapana, uwema si kitu kimoja. Ni kipi basi walichokiahidi wao, walichokidai watu hao kuwa wema ni kitu kimoja? Mpaka Allah anawapingia ya kuwa wema sio kitu kimoja hicho peke yake, bali sifa zilizo njema na wema kwa ujumla ni sifa kadhaa wa kadhaa. Ni zipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma arhamni wa anta birrahim. Wamedai nini hawa watu? Wamedai ya kuwa wema ni kuswali peke yake, ni kuelekeza nyuso upande wa mashariki na magharibi, yani ibara an salah, yani kuelekeza uso upande wa qibla, yani kuswali peke yake ndio wema, hakuna wema mwingine zaidi ya sala. Hivi ndivyo walivyodai, lakini Allah akakataa madai yao kwamba hilo la kuwa kuswali na kuelekeza uso upande wa qibla ni katika wema, lakini wema haujagotea na kukomea na kuishia hapo. Akasema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billah. Haukuwa wema kuelekeza nyuso upande wa mashariki na magharibi tu, lakini wema ni kumwamini Allah. Sasa Allah anaanza kutaja sifa mbalimbali za uwema na sifa mbalimbali za uwema. Akasema, Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, lakini wema ni kumwamini Allah na siku ya mwisho. Wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, na wema ni kuamini malaika wake na vitabu vyake na manabii wake. Kisha akataja baadhi ya sifa zilizo nzuri na zilizo njema, sifa ambazo waliojipamba nazo ni wale waliowema. Akasema wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabili wasailina wa fi riqabi wa aqama as-salah. Na wema ni kutoa mali hali ya kuwa unaipenda mali yako, kwa kuwapa wale jamaa na ndugu zako wa karibu, na kwa kuwapa mayatima mbalimbali, na kwa kuwapa maskini mbalimbali, na kwa kuwapa wapita njia mbalimbali waliokatikiwa njiani, na kwa kuwapa waombaji wenye shida mbalimbali, na kwa kuwagomboa watumwa walio chini ya utawala wa watu, unawanunua na kuwacha huru liajli llahi jalla fi ulah. Kisha Allah akasema wa aqama as-salata wa ata az-zakah, na wema ni kusimamisha sala na kutoa zaka. Kisha akataja swala zima la kutekeleza ahadi kuwa ni sifa miongoni mwa sifa za uwema na ni sifa miongoni mwa sifa zilizo njema. Akasema walmufuna biahdihim idha ahadu, na wale ambao wanatekeleza ahadi zao pindi wanapoahidi. Kisha wavumilivu hakuwasahau, akasema wasabirina fil ba'sai wad-dharrai wa hina al-ba's, na wenye kufanya subira pindi wanapopata shida mbalimbali na madhara mbalimbali, na hasa watakapokuwa wamo ndani ya tatizo, hasa ndani ya shida yenyewe. Kitendo cha wao kuwa wavumilivu katika matatizo, misukosuko na mitihani na shida, Allah anasema hiyo ni sifa kuwa wao ni miongoni mwa sifa za waliowema. Angalia CV ya Allah, sikiliza tazkia ya Allah juu ya watu hawa wote, miongoni mwao wakiwemo na watekelezaji wa ahadi. Allah akasema ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun, hao ndio wa kweli na hao ndio wacha Mungu hasa. Ikhwata alislami wal iman, alwafau bilahdi sifa min sifati almu'minin, kutekeleza ahadi ni sifa miongoni mwa sifa za waumini na ni sifa miongoni mwa sifa zitakazomfanya mtu aruzukiwe siku ya Kiyama ile pepo ya daraja ya kwanza, Alfirdaus al-A'la. Sikiliza Allah anavyosifia waumini, kisha akasema nitawarithisha kitu hawa, nitawarithisha mali ya maana, kitu chenye thamani kuliko vitu vyenye thamani duniani kote. Allah akasema bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Walladhina hum lizakati fa'ilun. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Ulaika humul warithun. Ulaika humul warithun. Madha yarithuna ya Rabb? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna min ahli alfirdausi al'a. Allah anamwaga sera, ndugu zangu, anatoa wasifu wa waumini watakaofaulu siku ya Kiyama, sio kwa 50%, sio kwa 70%, sio kwa 90%, kwa 100% chini ya 100. Akaanza na uhakika akasema, qad aflaha almu'minun, bila ya shaka, hakika wamekwisha faulu waumini. Ni wepi? Sifa zao ni zipi? Akasema sifa ya kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao katika sala zao ni wanyenyekevu. Unyenyekevu katika sala ni jambo zito sana. Wengi wetu tunasali lakini hatusimamishi sala. Wengi wetu tunasali miili yetu imo ndani ya msikiti na ndani ya sala, fikra na mawazo yetu yote yapo nje ya msikiti na nje ya sala. Na ndio maana leo sehemu pekee ambayo utakumbuka deni zako, mipango yako, kila kitu chako katika maisha yako, kama sio msalani, ndani ya sala. Sasa sifa ya kwanza ni wanyenyekevu katika sala. Sifa ya pili, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, ni watu wenye kujiepusha na upuuzi na vitu mbalimbali ambavyo havina thamani wala mipango. Wakipita, wa idha marru billaghwi marru kirama, wakipita pahala ambapo pana upuuzi, wanapita wakiwa wakarimu, watukufu, watakatifu, hawamo, hawajishughulishi na hili kundi ambalo limejikusanya kisa na mkasa, kuna upuuzi unaendelea katika kundi lile. Sifa yao ya tatu, walladhina hum lizakati fa'ilun, watekelezaji wa swala zima la zaka. Sifa yao ya nne, walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wenye kuhifadhi tupu zao, bimaana si wenye kuzini. Na hii ni dalili wazi ya kuwa ukifaulu katika mtihani wa zinaa, wewe pepo yako ni pepo ya daraja ya kwanza ya Firdaus. Na ikiwa wewe huna breki katika swala hilo na unanuka kwa dhambi ya zinaa, kinyume cha Firdaus ni aljahannam, waliyadhu billah. Kisha Allah akasema wanahifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao na wale watumwa wao. Na wenye kufanya Kinyume cha hayo ndio hao ndio wakosaji na waliomo ndani ya dhambi. Kisha Allah kataja sifa zingine akasema, walladhina hum, na hao ndio ambao liamanatihim, juu ya amana zao, wa ahdihim, na ahadi zao, raun, ni wenye kuchunga. Leo Waislamu, sifa hizi kuu mbili ya kuchunga amana na ahadi zimetutoweka. Jumaa ijayo nitakuja na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi zitakazo kutuonyesha kwa pamoja ya kuwa kutotekeleza amana au kutofikisha amana na kutotekeleza ahadi ni sifa iliyo mbaya kabisa. Kwa hiyo ni wale wanaochunga amana zao na ahadi zao. Kisha Allah akamalizia akasema, na ndio wale ambao juu ya sala zao wenye kuhifadhi. Kisha akasema hao ndio warithi. Utawarithisha nini ya Rabb? Ploti za Toangoma? La. Ploti za Mji Mpya? La. Ploti za Kokobichi? La. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. E jamaa, bidhaa ya Allah ni ghali mno. Hakuna tajiri duniani mwenye uwezo wa kununua bidhaa ya Allah, na si nyingine bidhaa ya Allah ni pepo yake. Sasa Allah anasema ili uweze kurithishwa pepo yake, jipambe na sifa hizi ambazo ni sifa saba za waumini wa kweli zinazopatikana katika Suratu Almu'minun. Hawa ndio warithi, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, na hao ndio watakaorithishwa pepo ya Firdaus, watakaa ndani yake milele. Ndugu zangu, niombeeni kwa Allah na tuombeane sote. Iko siku tutakuja na suala zima la uchungaji wa amana na utekelezaji wa amana. Leo imani zimetutoweka. Mpe Muislamu amana, kanayo ya amana, ataichakachua mara 77. Wenzetu zama zilizopita, anapewa mtu pesa 10,000 niwekee mwaka mzima, pesa ile utaikuta tena, pesa ile ndo ile ile, nambari zake ndo zile zile. Akili haimtumi hata kusema uacha nitumie, akija nitamrudishia. Anaogopa, anasema hii ya mtu kama ilivyo lazima nitekeleze. Sasa amana ni jambo kubwa sana. Waaminifu leo wamekosekana katika ulimwengu huu. Wacha nihitimishe khutba yangu kwa kukuambieni ya kuwa alwafau bilahdi huwa sifa min sifati ulil albab. Utekelezaji wa ahadi ni sifa miongoni mwa sifa za wenye akili. Wenye akili, akili zilizo imara na zilizo kamili, wanatekeleza ahadi. Hayo anayasema Allah katika Suratu Ar-Ra'd aya nambari 19 na hadi 20, pale aliposema innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi'ahdi Allahi wala yanquduna al-mithaq. Hakika si vinginevyo watakaokumbuka uzito wa hayo ni wale wenye akili. Miongoni mwa sifa zao ndio hao wenye kutekeleza ahadi zao na kamwe hawavunji maagano na miadi na ahadi zao. Alwafau bilahdi huwa sababun lilhusuli ala alajri alazimi inda Allahi jalla fi ulah. Utekelezaji wa ahadi ni sababu miongoni mwa sababu za kumfanyia mtu apate ajr na malipo mazito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo kayasema Allah katika Suratul Fath aya nambari 10 pale aliposema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman Nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, na mwenye kuvunja ahadi hakika huyo ameidhulumu nafsi yake. Je, mwenye kutekeleza ahadi nini malipo yake? Waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima, na yule ambaye atatekeleza yale ambayo amemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndiye tutakayemlipa malipo mazito makubwa kabisa na ujira ulio mkubwa kabisa kabisa. Ndugu zangu, kwa pamoja tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe tuna sifa ya kutekeleza ahadi. Lakini pia viongozi mbalimbali ambao tumewateua sisi wananchi, tarehe 25 mwezi wa Oktoba mwaka huu 2015, kwa ridhaa zetu tumeamua kuwachagua na kuwapa kura zetu tukiwa tuna matumaini ya hali ya juu juu yao. Tumwombe Allah awajalie, awape uwepesi wa hali ya juu, watekeleze yale ambayo wametuahidi. Vinginevyo hasara yake ni kubwa sana. Hasara ya kwanza hapa duniani, sidhani kama wananchi watakubali tena kuwachagua watu kama hao baada ya miaka 5. Na wengi walioangushwa katika mwaka huu katika uchaguzi wetu wa tarehe 25 Oktoba, zipo sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu, wapo ambao hawajaonekana katika majimbo na maeneo yao takriban miaka 5 na hakuna walichoahidi. Sana sana wanadanganya wananchi na kuwafanyia danganya toto. Mwaka wa uchaguzi ndio tunachongewa barabara, na bora zingelikuwa ni barabara za lami, lakini za vumbi, kuendelea kutupa tu maradhi na kifua na mafua na TB. Sasa wananchi siku hizi wameamua kaa kimya, wenyewe wanaita wana kichinjio, wanawachinja watu siku ya siku. Sasa viongozi wanisikilize kupitia katika wito huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nawahurumia sana, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli mpaka wa mwisho, nawahurumia sana kama kiongozi wa dini. Kwa nini? Majukumu waliobebeshwa ni mazito sana, ahadi walizoahidi ni nyingi sana, bila kumtaka msaada bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo hawatoweza. Tuwaombee kwa pamoja, Allah awawezeshe watekeleze, kwa sababu wakitekeleza ndio sisi tumefanikiwa, tumepata yale tuliyoahidiwa. Na kumbukeni hotuba zangu za Ijumaa 3-4 zilizopita, nilikwambieni ya kuwa kuna umuhimu na Uislamu unaagiza kiongozi kuombewa dua katika kuongoza kwake, kwa sababu akifanikiwa tumefanikiwa sote, akiharibikiwa tumeharibikiwa sote, akibarikiwa na Allah akatekeleza mambo yote aliyotuahidi kwa asilimia kubwa kabisa, nafuu na maisha mazuri ni kwetu. Asipotekeleza, akishindwa, hali mbaya kwetu. Waislamu, tusiwe tuna tabia ya kuwatakia kila la shari viongozi walioteuliwa. Tuwatakie kila la kheri, kwa sababu tayari sisi maisha yetu yanapitia kwao. Kama yanapitia kwao, maanake Mungu awafanyie wepesi ili nasi atufanyie wepesi. Ndugu zangu Waislamu, idha kana anwanu khutbatina alyawma alwafau bilahdi min as-sifati alhamida, ikiwa anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kilisema kutekeleza ahadi ni katika sifa zilizo njema, basi Ijumaa ijayo insha Allah tutaishi na khutba isemayo kutotekeleza ahadi ni katika sifa zilizo mbaya. Nihitimishe na aya iliyokuja katika suratu At-Tauba. Kundi la wanafiki likafunga safari kwenda kwa kiongozi wa viongozi, profesa wa maprofesa, imamu wa maimamu, raisi wa maraisi, kiumbe pekee aliyekamilika asiyekuwa na doa wala kasoro, mtume wetu Muhammad. Wakasemaje?
ذهب بعض المنافقين إلى رسول الله وطلبوا منه أن يسأل الله لهم أن يرزقهم أموالا. Kwa sababu ya Rasulullah, tumekuja kwako, hali ni mbaya mno, tuombee Allah atutajirishe. Yani anamlazimisha Mtume anyanyue mikono mbinguni, asema ya Rab, mtajirishe fulani. Na Mtume akinyanyua ni tit for tat. Mtume kawa anawapuuza, kama vile hakupenda lile neno, kama vile anawahurumia kutaka mali. Anawapa mifano, kwa nini hamtaki kuwa kama mimi? Mi maskini sina chochote. Niliambiwa kama unataka utajiri tutakugeuzia milima yote ya Maka na Madina kuwa dhahabu, almasi, madini ya kutosha, lakini nikakataa. Na katika dua yake aliyosema, Allahumma ahyini miskina, ewe Allah nijalie niishi kuwa maskini, wa amitni miskina, na nijalie unifishe hali ya kuwa ni maskini, wahshurni fi zumrati lmasakin, na akhera unifufue katika kundi la maskini. Ni dua ya mtume wetu Muhammad. Unaweza kuiomba dua iwe? Kuna sunna zingine tunazikataa wenyewe. Mtume alijua unafuu wa kuwa maskini duniani ndiyo chachu ya kuwa tajiri akhera, ndio sababu ya kuwa tajiri akhera. Na alijua ya kuwa kitendo cha kuwa na mali utasimamishwa katika mahakama ya Allah miaka 500 sin wa jim, utaulizwa, utakuwa unajibu. Asema kweni kama mimi ni kila siku nimeshiba na shukuru, kesho yake nikilala na njaa namkumbuka Allah. Shibe wakati mwingine humfanya mtu anamsahau Allah. Wakasema ya Rasulullah, tunakuja kwako mara kwa mara kukuomba, lakini hautaki. Sisi tunajikomenti mbele yako, tunakula kiapo kizito kabisa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad, mbele ya Mtume Muhammad. Wakamfanya Mtume Muhammad kuwa shahidi wao ya kuwa tunakula ahadi ya kuwa tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala tupe mali, kisha tutakuwa mstari wa mbele sisi katika harakati za kikhairati na harakati za kidini. Pesa zetu hazitokwenda kwenye haram, tutaijenga dini hii A to Z. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Mikono mitukufu mitakatifu ya Mtume Muhammad aliyanyanyua suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه. اللهم إن كانت أرزاقنا في السماء فأنزلها، وإن كانت أرزاقنا في الأرض فأخرجها. اللهم وإن كانت أرزاقنا بعيدة فقربها. اللهم وإن كانت أرزاقنا قريبة فاجعلها في أيدينا. ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه يا أرحم الراحمين. جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل.